And of course hapa hivi niko na chairman Bunge la Mwananchi Kenya mzima. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Uko salama?
Niko salama.
Hapa Kenya siasa imechacha. Ukiangalia Rift Valley we have Ruto as kingpin. Ukienda Ukambani tuko na Kalonzo kama kingpin. Ukienda Luoland kuna Oburu Odinga. Kisii wewe kingpin ni nani? Kisii la.
Yeah, in our Kisii County, Kingpin ni Mheshimiwa Daktari Fred Okengo Matiang'i. Huyo ndio spokesman wa jamii ya Omogusii. Huyo ndiye ametawazwa kuongea kwa niaba ya jamii ya Omogusii.
Simba Arati?
Simba Arati naweza sema ni kipindi. Yeye ni mtu wa vipindi, na kwa sababu ameingia kwa hii vurugu ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, na mnajua Ruto ni mtu wa vipindi, so inabidi watu wanakaa nyuma yake pia ni watu wa vipindi. Unaelewa?
Wakisii wako chama gani?
Wakisii sasa hivi 80% wako chama ya Jubilee Party ambayo Mheshimiwa Matiang'i ni deputy party leader tunavyozungumza sasa hivi.
Si ODM?
ODM sasa hizi Kisii ni wimbi. Yaani ishasahaulika. Tangu enzi Mheshimiwa Raila alipokuja Kisii akasema ya kwamba Wakisii hamtoshi mboga. Hiyo ndio siku Wakisii walikasirika, na hata uliona before Mheshimiwa Raila atuache walimkasirikia kwa kiwanja Gusii Stadium. So na Wakisii wakikukataa Gusii Stadium, hiyo ndio mwisho wao kati ya wewe na wao. Umeelewa?
Okay.
Na hadi wa leo unaweza sema ODM haina say kule Kisii.
So the whole Kisii land is in Jubilee.
Is Jubilee. Yeah. Even from where I come from, Bomachoge Chache, uende Nyaribari Chache, Nyaribari Masaba, uende mpaka huku chini South Mugirango. Hiyo yote ni Jubilee Party.
Recently Geoffrey Mosiria alisema yeye ni appointed by elders of Kisii land kuwa spokesperson of Kisii Obogusi. Ulisikia kitu kama hiyo?
Mheshimiwa Mosiria ambaye sijui ni katibu wa ugatuzi wa hii ya kaunti ya Nairobi, nataka kumwambia ya kwamba pia yeye anajitafutia umaarufu kivyake. Number 2, Mheshimiwa Mosiria ni mfanyikazi wa serikali, civil servant. Number 3, Mheshimiwa Mosiria hakuna mtu amemtawaza kama spokesperson hata wa Mkisii hapa Nairobi.
Hata wa Kisii hapa Nairobi.
Hapa Nairobi. Achana mambo ya Wakisii wote. Hapa Nairobi. So Mosiria ile kitu wako nayo ni kama niote leo nitakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kesho nikuje niite media zote. Bado niko kwa ndoto. Umeelewa? So mimi nadhani na natumai Mosiria anafaa akue ajue ya kwamba aache kuota kwa jua kali kama hii, aamuke. Mambo ya spokesperson ausemangi, hata wewe ni spokesperson. Ausemangi. Ausemangi. Hata Matiang'i hajawahi simama aseme yeye ni spokesperson. Sisi ndio tunamwambia wewe ni spokesman wetu. Na spokesperson ausemangi ni mimi. Unaambiwa ni wewe.
But recently KICC last year elders wa Kisii walikuwa hapo wakamwendorse.
Hakuna elders alikuwa huko, ilikuwa kanisa ambayo ilitumiwa vibaya. Hata uliona viongozi wa kanisa ya SDA walikashifu hiyo kitendo ya kutumia madhabahu kushinikiza mambo ya siasa. Walikataa kabisa. Na ndiposa unaona siku hizi hata Mheshimiwa Mosiria amepoteza umaarufu yake tangu ajiite spokesperson wa Kisii. Hadi wa leo hakuna Wakisii hawamtambui sana, hawamuiti kwa sherehe zao sana. Siku hizi anapiga comedy hapa town. Kazi mingi ni siku hizi ni comedy na kupiga hizi vipindi zake za kusaidiana 1 2. Mimi sijui anafanya kazi gani, sijui kwa NGO. Ni kama ako kwa hii mambo ya civil society. Pia ni kama ni mwanaharakati. Nasikia kila mara anapigania haki sijui za nani, haki za huyu, haki za mwanamke, haki sijui za nani. So ni kama ni mwanaharakati na ni kama pia ako na NGO. Pia unajua hii ni town. Tunaishi kwa njia tofauti. Unaweza pata kutumia hiyo njia, anapata shilingi moja ama shilingi mbili.
So Mosiria ni activist, si mwanasiasa.
Hata sio activist, ni comedian. He's a political comedian. Yeah, he's a political comedian.
Comedian, eh?
Yeah, through that comedy, I think anapata umaarufu, anapata tu mtu anataka numbers, anamweka mahali. Unajua unampea kazi, unamwambia, unaona kuna watu wengi wanafuata wewe, chukua hata hii kazi kidogo, fanye nini? Uendelee kukulia. Umeelewa?
Okay.
Yeah, ndio tunafanyanga.
Haya, So tuko na ODM mara mbili, tuko tayari Linda Mwananchi. Kisii people wako gani hapo?
Kisii people hawako ODM.
Wana support
Hata wale wadogo najua wako obviously watasupport ODM ya Linda Mwananchi, achana na hii ya Linda Ground ambayo haiko. Umeelewa? So hii Linda Ground ambayo inasindikizwa na watu kama akina Oburu Odinga, Junet Mohamed, Simba Arati na wengine. Hiyo ni ya kulinda tumbo zao, sio kulinda ground ya nani wanalinda? Kwa sababu ground yenyewe ni mwananchi wa kawaida ambaye anahangaika katika Jamhuri ya Kenya, ambaye ameibiwa na serikali iliyoko mamlakani, ambaye watoto wao hawaendi shule, ambaye hakuna afya, ambayo SHA haifanyi kazi, ambayo viwanja kama Talanta Stadium pesa imeibiwa. So ile ODM inatambulika Kenya hii ni ya Linda Mwananchi ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Sifuna, Babu Owino, Orengo, akina Kibagendi na wengine. Hii ingine ni mimi naitanga ODM ya Hawkers ambao wanauzia Mheshimiwa Ruto hewa shell kwa sababu hakuna wanachama. Yeah.
Okay. Mombasa Coast nani Hassan Joho amesema imemtosha vai kuwa deputy president, akuwe deputy president 2027.
Natumai Joho hajaanza kusema leo anataka kuwa deputy president. Alianza since 2013. Na nadhani Joho bado kutosha mboga.
Bado.
Mimi naambia Joho kama ni uwezo, yeye ajideclare kama kingpin ya watu wa Mombasa kule, akuje kwa meza aendelee kubargain, bado apewe kama ni uwaziri. Mambo ya deputy president bado wako mbali, hiyo itakuwa overboard. Number one, Joho akisema anataka kuwa deputy president wa nchi, what are the numbers in Mombasa? Na wale watu ambao wako Mombasa wengi, ukiangalia hata sio Wagiriama wao. I think Joho ni Mgiriama. Wagiriama wako sijui 50,000. Watu 50,000 ukiongea juu ya president, si wewe ni joker.
50K.
You are a political joker. Yeah, you are a political joker. So I think Joho is good as a kingmaker, is good as a royalist, is good as a somebody supporter. Kama sasa hivi anapiga makofi kwa Kasongo, na juzi alikuwa anatuambia mimi Joho siwezi fanya kazi na William Samoei Ruto. Leo hii sycophant number 1 wa Ruto ni nani? Joho, Mbadi. Wale wenye walikuwa wanakataa kabisa, hawezi fanya kazi na Ruto. So mimi namwambia Joho, wewe endelea kuwa sycophant wa Ruto na ukuwe sycophant number 1, ndio upewe hiyo space ya kukaa kama CS for the next one year, because kuanzia next year your master is going home from September 20th, tunaapisha president mwingine. So Joho, hii miezi tumekupea kama sita, endelea kubargain ukae kwa hiyo kiti. Unajua Ruto ni mtu anaweza amka asubuhi akutoe aweke mwingine. Kama Ruto anaweza osha Gideon Moi, son of the former president, wewe ni nani Joho? Who is Joho? Ruto anaweza osha anybody. Ruto ana aibu. Anaweza kuosha hata wewe Joho. So mimi nataka kuambia ndugu yangu Joho, usione kama umefika, haujafika. Ruto ataamka asubuhi akuoshe na utakuja kwa street hapa kutulilia. Na sisi tutakwambia ukweli. Either you join us or you continue perishing.
Hata amesema anasimamisha meeting ya Sifuna Mombasa.
Joho hana uwezo. Joho hana uwezo ya kusimamisha meeting ya Mheshimiwa Sifuna. Hana uwezo wowote. Kwa sababu Sifuna ni sisi na sisi ndio Sifuna. Sawa sawa. Na whoever who is the enemy of this regime is our friend. Sawa sawa. Na hiyo tulideclare kitambo. So Joho hana uwezo. Hana uwezo wa kusimamisha mkutano ya Sifuna Mombasa. Sawa sawa. Na ndiposa namwambia Mheshimiwa Joho yeye afanye kazi ya ofisi, la sivyo hata hii kazi yake atapoteza hivi karibuni. Sawa sawa. So mimi namwambia mambo ya Mombasa, Linda ya Mwananchi ikienda huko, yeye akae kando, fanya kazi ya ofisi, angoje mshahara, akule ashibe, angoje wakati mwingine tutakapomuita labda kwa kibarua ngine. Tutamuita kibarua 2028 huko. Tutaangalia mahali tutamuweka. Kwa sababu hii serikali inakuja ni serikali ya wananchi, sio serikali ya wakora wawili watatu, serikali ya wananchi. Na hii ni serikali wananchi wanaenda kutengeneza. So Joho, kwa sababu tunajua yeye ni broker wa hii maneno, tutaona mahali tumpanga. Hatuna shida.
Mnaweka nani kwa president?
President ndio tunaenda kupangana, tunapangana. Tunapangana.
Asante.
Tunapangana.
Leo nimekuweka, leo nimekusikia vizuri.
Hey.
Nilikuwa nataka wewe pia ukuwe hapa.
Hey,
Merekodiwa vizuri, sijali.
Anza nitumie link.
Aweka huyu jamaa, weka huyu.